Wale watu wote wanajulikana na hawakuwa watu wa Turkana South wote ndio walifanya hiyo shida. Ni watu wachache, watu 5, watu 10, watu 20, na wanajulikana kwa majina. Mimi nimeambia serikali yetu na side security team yetu ya county, wale watu walisababisha shida ya mauaji ya watu ambao wengine wanalala hospitali, wengine wamekufa, hao watu washikwe. Na tumeambia watu wa Loima, hasira ni hasara, tuachie serikali kazi yake. Mambo ya kuiba mali ya watu, kuchukua ngamia, kuchukua punda, ng'ombe na mali ingine yote, tafadhali tuachane na hiyo biashara. Na wale watu wamechukua mali ya watu, mali ya kina Nakela, mali ya kina Lokwa na mandugu zake, mali ya rafiki yangu Bishop Emery, tafadhali turudishe hiyo mali, turudishe hiyo mali. Na wale watu wanachochea ghasia eti sisi wengine kama viongozi wa hapa eti tuko behind ile vituko wao wamesababisha huko. Hawa viongozi pia tunawalani wale wanachochea ghasia kati ya Waturkana wenyewe. Sisi tuko na urafiki na Wapokoti wetu, tumeishi miaka 10 kwa amani na tunawapenda wale Pokot, wameishi na sisi kwa amani. Wale mapasta za kina Hussein, wale mali yao imechukuliwa, mali yao sisi hata kama kaunti tutaisimamia. Ni ng'ombe tu, sio zaidi ya 19. Tutahakikisha hao watu wamepewa mali yao, lakini wahalifu wachache wale wamesababisha maafa ya watu wetu tutawafuata. Mali ya watu wetu ambayo imechukuliwa hapa na wakora wezi, wale walikuwa wanaongojea opportunity kama hii ifanyike ndio waanze kuiba. Hatutakuwa na nyinyi, hata ukiwa mtu wa Loima, hatutakuwa na wewe. Rudisha mali ya watu ambao hawakuwa kwa hiyo mix, kwa hiyo vita, lazima irudishe. Usiporudisha, tutasaidiana na serikali kurudisha hiyo mali, kwa sababu wale watu wamenyang'anywa mali yao hawakuwa kwa ile vita, hawakuwa pale. Kwa hivyo mtu yeyote katika Turkana County ambaye anaingilia vita ya wizi na kuteka advantage ya conflict na kuanza kuiba mali ya watu, sisi wengine hatutakuwa na wewe. Rudisha mali ya watu, kula yako, hata kama uko na mbuzi moja, salisha, enda fanya biashara na upate mali, lakini usipate laana kwa kuiba mali ya watu wengine. Hiyo ndio message mimi na deliver. Sisi tukiwa viongozi wale tumesaliwa hapa Loima, akiwa MCA hapa Kotaru ama Lobei Kotaru, viongozi wako hapa MCAs wetu ambao wametoka sehemu zingine, tumeungana na MCAs kutoka Turkana South na pia East. Tunasema hatutakuwa pamoja na wezi, hatutakuwa pamoja na wale watu wanaua watu na kuanza kufichana kwa watu wengine. Tutawafichua na tutawatoa, upende usipende. My friend, usitake advantage ya yale mambo yamefanyika kufanya uhalifu. Hatutakubaliana. Turkana lazima iwe moja. Mturkana wa South, Waturkana wa South ni mandugu ya 3/4 ya wale watu wa South wa Loima. Ukisema utaenda kuiba mali, utaiba mali ya ndugu yako, ya dada yako, ya mtu yako. So hatutakubaliana na hiyo biashara ya sisi pia kwenda na kukula mori. Serikali, mimi nimeongea na serikali na county commissioner ambaye mtu wa kupenda amani anafuatilia hiyo vitu. Ni vile tu tumekuwa na komiti ya bunge hapa, hawa watu wangekuwa wameshikwa sasa hivi.